Mtazamaji wa Triple Media, karibu tena katika umbea ambao una vitamini vyote kuanzia A mpaka Z, na umbea ambao haukupotezei muda wala bando lako haliendi bure.
Bure.
Hii ni Sport and Entertainment Gossip, kama kawaida yetu kukuletea yale mambo ambayo yanadamshi.
Yana dash.
Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu, lakini niko na mlembo hapa.
Angel V, unaweza ukanicheki hivyo pia Instagram angel_v alafu namba 2 pale mbele, lakini Facebook pia ni hivyo hivyo.
Safi, lakini cha kufanya sasa ili uwe wa kwanza kupata umbea kiganjani kwako ni kusubscribe channel yetu kwa umbea ambao unakuwa una trend hapa Triple Media.
Media. Lakini bila kusahau tunadhaminiwa na Sell and Buy ambao wanaweza kukupatia bidhaa used, na kama unataka kuuza pia unaweza ukachekiana nao, kama unataka kununua pia unaweza ukacheki nao, alafu mkafanya mambo yenu pale yakaenda sawa. Lakini vile vile unaweza kuwapata kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook, namba zao za simu zinadondoka hapo.
Watu wengi mnaniuliza lile gari langu nimelitoa wapi? Jamani, nimelitoa Sell and Buy. Of course.
Ile gari hivi, ile gari umepata?
Achana na
Okay, fine.
Okay, so leo tumekuletea umbea ambao una damshi na story yetu ya kwanza bwana kwenye umbea leo tunazungumzia Diamond.
Yeah.
Hivi ana kismati au
Platnumz. Ah, yule atakuwa na nyota.
nyota eh?
Yeah.
Vipi kuhusu Rayvanny?
Ah, lakini nyinyi kule Buza waga mnaita kismart eh. Okay, sisi huku kwetu bwana tunaita.
Ngoja nikwambie alichokifanya Diamond.
Ehe.
Yaani nyota zinazidi kumiminika kwa Diamond.
Hebu nipe kwanza.
Amepata dili lingine la kuwa ambassador kwenye kampuni ya sabuni ya Nice One.
Inatokea upande gani hiyo? Ehe.
Sabuni ya Tanzania. Na ameenda kuitest kwamba ina kiwango, yani sio yeye anapiga promo tu afu kumbe sabuni haina kiwango.
Alafu lakini tuseme ukweli, Diamond kila siku anakuja na bidhaa mpya. Unajua Diamond Karanga imekuja tukajua ya Diamond. Lakini at the end of the day anakuja mwenye out anasema sio ya kwake.
Ila mimi nahisi labda atakuwa anatumia,
Sasa kwa nini na yeye asianzishe biashara zake kama anakuwa na kismart?
hilo ndo la kujiuliza, lakini pia nanili inatumika vumba.
Ah, bwana, wewe mimi simo.
Sasa kwa nini kina Rayvanny hawapo?
Nani sasa kaweka?
Kwa nini kina Rayvanny hawapei uambasada jamani?
Aloweka nani?
Eh?
Ilo vumba analifanya nani?
Yani si yeye, si unasema unajiganga kabla ya Mungu kukusaidia, yani unajisaidia.
Ujisaidie.
Jisaidie na mimi nikusaidia. Afu ule mtu wa Kigoma wa Manyema on fire.
Wako vizuri.
Okay, subscribe channel yetu kwa umbea ambao unakuwa umetrend, lakini cha kufanya ni kutufollow Instagram yetu. Mimi ni follow kama Mish Baby, utanipata hivyo na umbea wote utakuwa uko kule.
Lakini pia unaweza kunipata kama angel_v namba 2 pale mbele, bila kusahau Triple Media pia iko Instagram, unaweza ukabonyeza alama ya kufollow pale. Lakini pia hapo usisahau kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila wakati ambapo video zetu zitakuwa zinakwenda out.
Na umbea mwingine bwana, jana kuna mechi zimechezeka Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Mtibwa ameweza kula goli 3 dhidi ya Tanzania Prisons. Na Mtibwa alifunga kagoli kamoja tu.
Sasa hivi tatizo ni nini?
Yaani tatizo inasemekana kocha wa Mtibwa Sugar Katwila yuko sasa hivi kwenye kikosi cha under 20, so timu yake inakuwa inafanya vibaya kwa sababu yeye hayupo.
Hivi Tanzania tumeshaishiwa makocha kiasi hiko?
Swadakta. Bwana, Tanzania hatuna makocha. Mnune mcheke, mimi nasema. Yaani hapa ni umbea umbea, mimi nasema.
Usioumiza makocha.
Yaani Tanzania hakuna makocha. Tumchukulie mfano Etienne Ndayiragije. Huyu ni kocha wa Azam, lakini sasa walichokifanya wakampa kaimu nafasi ya kuwa kocha wa Taifa Stars. Why?
Hey!
Taifa kubwa ili why mnatufanyia hivi jamani?
Lakini hatuwezi kujua, pengine labda serikali haijawekeza zaidi kwenye masuala ya michezo labda ndio maana inakuwa hivi. Yote hayo sisi hatuwezi kujua bana.
Mimi nahisi labda
Mane.
tunasema tu labda uchumi umekuwa, lakini huku
Lakini tujitahidi kutafuta wadhamini. Lakini wadhamini si ndio kila kitu.
huku wadhamini wanaweza kawepo, lakini sasa hii ni Tanzania na ile ni TFF.
Tanzania imekataa.
Tuache yani
Taifa, taifa nini? Rostam. Okay, let's go. Let's go.
hiyo mimi sitaki kuizungumzia maana
Lakini ana hata mimi sijasema au ni Rostam umesema.
wewe umesema.
Mimi nitaka tu ninukuu mstari wa Rostam bwana.
Hebu unukuu kidogo.
Ah, bana tuache tuendelee.
Tanzania.
Tanzania football failure.
Aniambie kirefu cha. Okay, tunaendelea na story nyingine ambayo inakuwa imedamshi ni kuhusiana hivi, tuulizane. Hivi ukiwa na mabodyguard ndio unakuwa ni haupati matatizo njiani au kufanyaje?
Yeah, of course.
Serious?
Na hata mimi nikija kumiliki mkocha mrefu, tegemeeni.
Hakuna.
Tena mimi naweka wale wa kike yani kama Gaddafi.
Mimi naamini mlinzi ni Mungu peke yake. Hivi unatembea na bodyguard 100.
Wewe subiri, umetoka kusema hapa Mungu kasema jisaidie na yeye atakusaidia.
20 wanakusaidia nini? Sasa hivi mabodyguard 20, tuongee jamani, alichokifanya Diamond kweli?
Wewe unamsema Diamond Harmonize?
Bora hata mabodyguard wa Diamond wana hadhi.
Hivi wewe umeangalia kwanza ma bodyguard wa Harmonize? Kwanza wana taradadi, wana mionekano. Yaani kwanza mimi mwenyewe tu nilivyoona.
Ila bwana Diamond mabodyguard wake. Ila hata ni hivyo na yeye nakuchana. Mabodyguard wote hao kazi gani? Yaani kama tahadhari tu inakuja inakuja tu.
Wewe unajua nini? Diamond yule ni mtoto wa Tandale. Anauelewa vizuri huu mji. Na ndio maana kaamua kufanya vile. Kwa hiyo mimi kwetu Madale, mkija kunipiga mtajua wenyewe, lakini mimi kwetu Madale.
Anajitetea ili aonekane naye mtoto wa kizungu. Mimi mtoto wa Uswahilini.
Mimi sikai Uswahilini.
Mimi ni mtoto wa Uswahilini.
Mimi nakaa Madale na Diamond kwake napajua pana uswa. I'm sorry, lakini kusema ukweli pale pana Uswahili. Yaani ukitoka tu nje ya Diamond kuna viduka duka kibao tunapita pita njia kama yote, barabara yenyewe hata. Okay, tuendelee.
Wanatuigizia uzungu. Hamna uzungu wowote. Wanatuigizia.
Uzungu upo lakini ndio hivyo.
Ni Waswahili tu, ni Waswahili kama wadada Abuza na wakaka Abuza.
Ndio hivyo. Mimi naamini atapatengeneza.
Tuendelee. Dondosha komenti yako kuhusiana na hicho kati ya mabodyguard wa Diamond na wa Harmonize. Wapi wanavutia?
Wametaradadi.
Yaani ukitembea unasema kweli hapa nina bodyguard.
Lakini mimi wangu timu Harmonize.
Mi Diamond. Ila sijui. Nasubiria komenti za watu.
Haya tutaona.
Sije kapigwa mawe bure.
Ngoja tuone comment hapo.
Subscribe channel yetu kwa umbea ambao una damshi. Yaani wewe uko sema tu wadada wa Mbeya ni sisi ni wambea na tunakufanya wewe unaburudika kwa umbea, bando lako aliendi bure.
Lakini bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Selen Buy ambao
Wa 7 by. Afu unajua kuna watu wengine nyumba nzuri ndani hakuna furniture za kudamsh.
Sasa wanaachaje labda kupata?
Yaani ndio unashangaa si unaachaje hizo namba ambazo zinapita chini ya screen yako za Sell and Buy
Yaani wewe kama unataka sijui masofa, unataka vitanda, unataka magari, unataka TV, hebu kwanza fanya kwa cheki hawa watu, namba zao zinatiririka hapo.
ili ujipatie hivyo vitu vako. Lakini pia yale maswali ya kuniuliza gari langu nimelitoa wapi, gari langu si na hivi, mimi leo nawafunga mdomo na Sell and Buy.
Yes. Yeah. Mimi nitaka nikuulize hapa, umenikatisha. Kumbe umeitwa Selen Buy.
Of course.
Ah, we kiboko.
Yaani wale ndio wanasumbua mji bwana. Yaani wanasumbua mji na Tanzania kwa ujumla.
Hey. Ah, lele.
Unaachaje wewe? Sell and Buy ndio jibu lako.
Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo.
Tunaendelea na umbea jamani.
Tunaendelea. Ulio taradadi.
Hey. Umbea mwingine bwana. Umbea mwingine ambao unawasumbua watu. Leo kuna mechi zinaendelea, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Swali linakuja, Kagera Sugar anaenda kukutana na nani? Na Simba. Lakini Simba hajawahi kuchomoka mbele ya Kagera Sugar. Leo patachimbika. Misimu miwili mfululizo Simba amekuwa akiangukia pua kwa Kagera Sugar. Alafu walitutia aibu.
Kwa hiyo unafikiri kila siku ni jana?
Hamna. Yaani hamna. Tunaishi kwa rekodi. Tanzania tunaishi kwa rekodi. Leo.
Sasa nikwambie kitu, mimi leo natinga nyekundu alafu nasubiri.
We tinga nyekundu.
Wewe subiri utaona baadaye.
We tinga nyekundu, kitaka kuja kukupata kesho utatusimulia hapa na macho akiwa mekundu yamekuiva.
Wala sivui jezi. Wala sivui jezi na nina imani na Simba.
Yaani sisi tunaishi kwa rekodi zetu. Kagera bwana. We, misimu miwili mfululizo.
Situpo mama.
Hakuna sijui wachezaji bora, sijui timu bora, sijui mwekezaji, sijui nini. Oh!
Subirini. Manara, fanya yako baba, mimi ngoja nikae kimya.
Alafu sitaki. Ngoja tuendelee.
Utaki hiyo vipi?
Tuendelee.
Haya, Mnajua na wenyewe.
Watoto wa Uswahilini tunajuana, tuko wengi.
Haya.
Tuendelee na umbea mwingine ambao umekuwa ukisumbua watu wengi. Hivi unajua kwamba Harmonize siku hizi upo karibu sana na Zamaradi?
Mnajua nimeona picha.
Unajua. Sasa hivi tujiulize, huu utakuwa mpango ulisukwa muda?
Mpango gani tena?
Yaani huu Harmonize, yani ameanza Zamaradi, ametoka, akaja Harmonize akatoka.
Kufanya nini?
Inaelekea.
Wametoka wameenda wapi?
Yaani wamehama WCB. Mbona? Kwa hivyo walivyohama ilikuwa kwamba yani wameendelea taratibu, wamesuka suka, wamesuka suka, wamesuka mpaka kwa.
Siku zote mtoto ukimlea akikua lazima atafute na yeye maisha yake. Kwani kuna ubaya hapo?
Wewe unachokoza watu wa Tandale. Yaani unawachokoza.
Usinitafutie ubaya mama.
Lakini sasa yule dada TV yake ameifungua. Ila mimi naamini
Ndio, tena nimempa hongera, big up kubwa yule mtoto wa kike.
sidhani kama ni yeye.
Sasa kama uzani ni yeye nani sasa? Na jina kaweka lake kwenye logo.
Anaweza kawa mtu labda amewekeza. Jina sio sababu.
Sasa hivi mtu aje
Hata mimi naweza nikamdanganya mtu sell and buy. Ya kwangu. Ya kwangu alafu kumbe hamna kitu.
Lakini bwana Zamaradi, popote ulipo, shout out sana kwako aisee. Mimi nakupa hongera zako. Mimi naamini
Na mimi mpaka nije nijue mwisho wake. Maana ule ukaribu na Harmonize inaweza ikawa labda Harmonize ndo akawa labda kawa.
Kwa hiyo nahisi kawekeza. Lakini siku zote makampuni makubwa lazima kuna watu wao wanawekeza hisa, unajua eh?
Kwa hiyo umerudi kule kule.
Sijarudi bado.
Sasa
Sijarudi bado. Lakini Harmonize kama amewekeza kwa kiasi kidogo, it's okay, lakini ile bado ni mali ya Zamaradi na itabaki kuwa ya kwake.
Triple Media tutakuletea umbea wote, lakini mimi naamini kabisa pale pale labda tu ametumiwa yeye kama chambo.
Unaamini nini? Mimi mama naamini kabisa Zamaradi ule mchongo anamiliki yeye, lile gorofa la kwake na kila kitu pale anamiliki yeye, full stop.
Dada wa kizungu kang'ang'ania, kakomalia dada huyo wa kizungu.
Lazima nikomalie. Mimi unajua napenda sana wanawake wakiendelea eh? Unajua hata siku nianzishe ofisi na ajili wanawake watupu.
Kuendelea wapi? Bwana wewe, wanawake bila kuwezeshwa sisi hatuinuki.
Ah bwana wewe, acha kunirudisha.
Yaani ukiona mwanamke yuko mbele, nyuma kuna mtu.
Siku hizi 50-50 nini?
Kuna masponsa, kuna madanga.
We mama niache. Niache.
Sasa hivyo vitu vyote vina dada wa kizungu hataki eti nimwambie, lakini mimi kabisa nina imani pale kuna mtu ambaye yuko nyuma anamiliki ule mchongo.
Tuendelee. Hapana. Mimi hata siamini katika hilo. Watu endelee, tuna maisha mengine.
Sawa sawa, sababu kina Tomaso wapo wengi sana katika ulimwengu huu, wapo wengi sana, so tuiache hivyo.
Tulikuwepo wengi. Mpaka sasa hivi bado tupo.
Dondosha komenti yako kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza. Lakini dada wa kizungu hapa, mi dada wa Buza ameng'ang'ania hivyo. Nadhani huu ni kundi moja na kina Tomaso. Mimi bwana nakwambia pale,
Mimi nitabaki tu na utomaso wangu.
Komenti yako ndo ambayo tunajua kwamba unazungumziaje kuhusu Harmonize kuwa na ukaribu na Zamaradi. Huu mchongo ulisukwa muda mpaka at the end of the day sasa hivi wamekuwa wote wanamfanya brother watu wana pressure sijui nini na nini, kisukari, mtu akikaa huku jeshi la mtu mmoja anajielezea.
Hakuna lolote.
Najua utapinga.
Lazima nipige.
Tuendelee, tuendelee.
Okay, tuendelee.
Na kujua ukianza kubishana hapa mpaka wanalia.
Tutakesha.
Umbea mwingine ambao unasumbua watu wengi ni kuhusiana na tuzo ambao wameipata mchezaji mpira Lionel Messi. FIFA bwana wameamua kumpigia kura kumpa tuzo Messi ya mchezaji bora wa kiume ulimwenguni mwaka 2019.
Yeah. Yeah, ni sawa.
Lakini tuzo hizo ambazo kuna watu walikuwa wanazishindania. Sasa watu wanajaji, why ya kupewa CR7, Cristiano Ronaldo hajapewa, Mo Salah hajapewa. Jamani, huwezi ukaforce.
Jamani, huwezi ukaforce, lakini naye wangemwangalia pia kwa upande wa pili. Mbona CR7 yuko vizuri sana.
Tuelewane hapo.
Tuelewane nini sasa?
Yaani mtu akikupa kitu ujue kwamba anakubali kazi yako, yaani unachokifanya yeye kiko poa sana.
Unajua nje ya mpira wa watu wawili ni marafiki wakubwa sana. Sana.
Kweli dada kizungu.
Sana sana. Lakini sisi bwana mashabiki ndio tumekuwa wachonganishi wakubwa. Ila mimi kama mimi sio kwamba nachonganisha ama naongea uchochezi, hapana. Ila hiyo tuzo pengine hata wangeigawanya basi wampe huyu wampe na huyu.
Watagawanaje? Mtu ana kipaji chake, mtu amefanya mambo mengi.
Kwa hiyo Ronaldo ana kipaji.
Mimi sijasema huko. Yaani huko mimi sijasema.
Hilo mzuri.
Mimi namzungumzia Messi kwa yeye kwa kushinda. Okay, dondosha komenti yako kwamba kusema nani ambaye alistahili kupata hiyo tuzo kati ya Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na Mo Salah.
CR7.
Kudondosha komenti yako hapo tutajua kwamba ni nani ambaye alistahili. Lakini mimi nasema Lionel Messi amestahili, kazi nzuri anayoifanya tunaiona mchezaji wa kimataifa. Na wale ambao mnang'ang'ania, oh sijui Bongo, Mbwana Samatta sijui nani. Jamani, ile ni FIFA sio TFF. Tuelewane hapo. Yaani hapo tuelewane. Ni FIFA ile.
Kwa hiyo unamaanisha Mbwana Samatta hawezi kufika huko?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Mbona yule ni mchezaji wa kimataifa?
Sawa ni Mtanzania lakini ukimataifa una Kitanzania kule haujafika. Vile ni viwango vya FIFA.
Utafika tu. Utafika tu.
Mtazamaji wa Triple Media, hii ilikuwa ni Sport and Entertainment Gossip kwa umbea ambao umedamshi, umbea una pilipili, umbea umalizi bando, yani una sijui hata nikwambiaje hivi yani. Yaani mwenyewe najua una enjoy kwa huu umbea ambao tunakupa. Umbea huo ila umalizi bando.
Ya, umalize bana.
Japokuwa unatumia bando. Ila bando aliishi.
Wewe weka tu.
Yaani linabaki vile vile.
Ila usisahau kusubscribe, like, share, comment. Vile vile bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification. Lakini pia bila kusahau tumedhaminiwa na Sell and Buy ambao wanaweza kukupatia wewe bidhaa used, bidhaa.
Ni bidhaa.
Oh, bidhaa bwana.
Dada ya kizungu.
Bidhaa. Ile dada ya kizungu lakini Kiswahili unishindi.
Okay, dada ya kizungu.
Okay, so wanakupatia bidhaa used ukiwa unataka kuuza ama kununua. So Yeah.
vyote vinapatikana. Fanya kuwa cheki kupitia namba ambazo zinapita chini ya screen yako.
Yes.
Itakuwa umefanya mchongo poa. Lakini ni follow Instagram yangu kama Mish Baby. Kwa umbea niletee umbea, tudamshe hata wewe umbea wa mume wako wewe ulete. Mama mkwe ulete. Kwa nini? Nani bwana?
Si ndo hapo?
Yaani wote Tunaruka nao.
tunachamba.
Tuseme tu
bye.